Wewe ushasikia hata siku moja mimi nimemkaba mtu?
Nakwambia kichwa cha habari tunagombana mwanangu kutokana na nini? Hisia za watu naletewa.
Usiwasikilize wanafiki bwana Faza bwana, wewe niache mimi kwanza nitembee babu Faza.
Ina maana sio babako unamtolea unanyuka kikali au vipi?
Ah, Faza mimi inabidi ninyanyuke kwa sababu mambo unaniletea sio mimi naenda mida hii nataka nikakutafutie wewe riziki ya kufuturu. Wewe si unajua nafunga Faza.
Utijanye yangu kama hawakumbapukize wewe yangu ubabi haufai.
Israeli, Israeli, tapoku.
Vipi?
Safi, niambie.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Unajua siku hizi umekuwa mwongo mwongo sana.
Hamna, yani sio dhumuni langu kwa hivyo, ile ipo hivi. Pale nyumbani sasa hivi sipati muda kabisa wa kutoka. Unamjua dadangu alivyokuwa mkali yule.
Juzi mwanangu nimekusubiri sana pale hujatokea rafiki yangu, sijui kwa nini.
Ndio hivyo mazingira ya nyumbani sasa hivi yameshakuwa magumu. Yaani hapa muda kupita labda usiku. Muda yaani kutoka mimi usiku ndio kidogo naweza nikapatikana. Yaani hapa kwa hiyo napenda napanda zangu sokoni. Ndio bahati nzuri hapa tukakutana mimi na wewe.
Fanya basi usiku uje bana, si unajua mimi siwezi kuishi bila wewe.
Sawa, usijali.
Ndio hivyo, force mazingira rafiki yangu, si unajua.
Poa basi, ngoja niende kwanza zangu sokoni kusudi nijue hata jinsi gani kumuongopea dada nije.
Ah, sasa hivi naenda sokoni.
Eh.
Basi fanya hivyo wahi basi kuja pale nyumbani, mimi sitoki leo.
Ah, sawa.
Ah, poa.
Ah, baadaye.
Unaniachaje sasa?
Baadaye kama nitapata muda nitakwambia.
Hapa kule kisi hamna kweli jamani. Ah, poa nakupenda.
Nakupenda pia.
Vipi mwanangu?
Kama kawaida tu mwanangu, inakuwaje?
Freshi.
Sema nini Mtanzania? Mwenendo wako unaokuja nao huo sio mwenendo mzuri. Huo mtindo wa wizi huo. Yaani baada ya kutoka hapa mtaani kwako ukaende ukaibe mara mipango huko mbali mbali huko mitaani kama huko sehemu nyingine unaiba hapa nyumbani. Kesho na kesho kutwa nani atakusaidia mwanangu?
Sikiliza moto. Mbona unataka kuniletea habari hizo mwanangu? Mimi nimekuja kukuibia nini wewe?
Kwa hiyo ina maana leo unajifanya unakataa, si ndio maana yake?
Wewe acha hizo bwana, nani aje kukuibia nyumbani kwenu? Wewe una nini mpaka mimi nije kukuibia?
Eti wewe una nini mpaka nije nikuibie? Mwenda wazimu mkubwa. Wewe si ndio umekuja na mwenzako mmebeba viatu, mmeiba begi, afu unajifanya eti nikuibie nini? Mimi yote nayajua na nimepeleleza, nimejua wewe ndio ulikuja kuiba nyumbani. Kwa hiyo ninachokuomba mwanangu, jiangalie, fanya mipango yako huko sehemu nyingine, sio hapa mtaani mwanangu. Unakuja unaharibu mtaani, manake nini sasa?
Yaani mimi nije kwenu nije kuiba begi la nguo na la viatu, jani wewe kwa akili zako unaona mimi naweza nikaiba? Au ushai kusikia tukio langu mimi gani la wizi?
Ah, sio mara ya kwanza wala mara ya pili mwanangu, wewe mwizi.
Israeli, Israeli.
Kigae, Kigae, unaenda wapi?
Bima, nenda msikitini.
Chakula cha mchana anapika nani?
Mami, si nimefunga, naomba tupika chakula chako chakula mchana, jioni nitapika.
Umefunga kamba iko wapi? Mbona tuioni? Wewe umefunga kamba iko wapi?
Hamna mama, naomba niruhusu niwahi kwenda msikitini, sichelewe kurudi mama.
Una nini huko msikitini baada ya kwenda kupika chakula cha mchana?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema.
Naam, shikamoo.
Mama
Na kama vile kuna ugomvi kuhusu swala hapa.
anaenda msikitini wakati sisi tuna njaa, tunakula saa ngapi?
Hapana, mama iko hivi. Yaani kama amekwambia kwamba anaenda msikitini, mruhusu tu aende. Sababu sio amri yake yeye. Kuswali ni amri ya Mwenyezi Mungu. Ah, sasa amekosea wapi hapa? Amekosa mama. Musa akaswali kwa sababu sio kosa yeye kwenda kuswali. Kufunga ni wajibu, sio hiari. Yaani kufunga, ukisema unafunga au ufungi, wewe ni ujeuri kwa Mwenyezi Mungu. Sababu gani? Hiyo ni jeuri kwamba wewe utakuwa unazuia mema, unakubali mabaya yakufike. Kwa nini sasa iwe hivyo? Ikiwa dini inakwambia tufunge, tuswali. Kama ukifunga kuna baadhi ya vitu, sijui mauchawi, majanga yanakaa wapi mbali na wewe. Inabidi uswali, ufunge. Kuna kutoa zaka kama ukiwa na uwezo. Sasa huyo akiwa anakwambia kwamba anaenda kutoa wapi kuswali, mruhusu akaswali.
Tena acha tabia yako.
Sikiliza wewe.
Ujue hizi habari zako za pombe afu unanikuta njiani unakuja kunihadisia story kama hizo, ujue mimi na mind ujue.
Vitu vingine sivyo unavyovifanya.
Sio kweli, usete habari hizo bwana. Mimi nije kwenu tokea lini? Mimi nikaja kwenu nikaja kukuibia wewe nini begi lako sijui nini mama yako na viatu nini nikaibieni. Mimi naweza nikaiba? Wewe ushasikia matukio yangu mimi hata moja?
Alafu mimi sijaje kiubaya, yani nimekuja kukuchana na ningekuwa na mashine zangu leo wewe.
Wewe ujue habari za kutishana tishana, ujue na nitakutoa roho mwanangu, mimi mwenyewe sifai ujue.
Nitoe roho tutoane roho, usinitishie mambo kama hayo.
Sifai, afu habari za kumfuata mdingi wakati mdingi wangu unajua kidogo kama ana pressure nakuja kumletea habari hizo. Mimi sipendi ujue.
Hivyo vitu vyote unavyovifanya vyote vya wizi tu hivyo. Unaenda kumlisha vitu vya haramu mzee wako. Afu eti wewe cha pombe. Hata kama mimi nakunywa lakini nina akili kichwani mwangu, najua nini ninachokifanya. Nishawahi kwenda kumwibia mtu mimi kama unavyofanya wewe.
Badilika wewe mjinga, mtoto wako unatakiwa kufanya vitu hivi. Wewe.
Laana, laana, laana imetushukia.
Sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hana kosa huyu mwanao. Na pia huyu mwanao akienda kuswali, baadhi ya sababu pia mnaandikiwa pamoja. Ila ukimzuia wewe utaandikiwa dhambi. Kwa hiyo unapomzuia wewe kwamba wewe unazuia mambo mema, unakubali mabaya ya kufika. Kwa hiyo wewe ukimzuia huyu asiende kuswali, kwa maana upendi mema, unataka nini? Mabaya. Hebu mruhusu akaswali. Sababu hata hiyo funga yenyewe pia sio amri yake, pia ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya, nenda.
Walimwengu yatupasa turudi kwa Mola wetu, tumekosa ya makosa, turudi kwa Mola.
Haya kaka, nashukuru.
Amina inshallah. Mshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini
Haya mama, mimi naenda msikitini, sichelewi kurudi mama.
Nenda. Mchana sisi tunakula nini hapa?
mama, kingine pia mwache akaswali huyu, na wewe jitahidi, jitahidi kadri uwezo wako. Japo hata ndani. Sababu gani? Huu mwezi wa Ramadhani ukiisha uwe na mema mengi. Ni aibu, ni fedheha kwa Allah mwezi ukiisha una jema hata moja. Hiyo ni baraa zito sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa hiyo tusiwe mchana.
La hawla wala quwwata illa billah. Hata Yesu pia alifunga jiwe kwenye tumbo lake kwa njaa. Lengo la avumilie nini? Njaa. Jikaze mama yangu, hii ni dunia tu. Dunia mwanzo akhira. Dunia tunapita kwa ajili ya akhira.
Si vyema tena kumkosea, maana Muumba dunia ametumbia haya yote hatuyaoni, na ametuandikia kwenye vitabu vyake. Israeli, Israeli,
Odi. Dasmaia.
Kijana, una shida gani?
Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi, naona unagonga gonga sana mlango wangu, kuna nini?
Nimekuja kumuulizia dada Smaia.
Ngoja kwanza Smaia. Smaia wewe kama nani?
Aliniambia akifika jioni niwe nakuja kwa ajili ya kunifundisha Qur'ani.
Ina maana mashehe huko kote hakuna, kamwona shehe Smaia, sio?
Lana, lana.
Sasa nasema hivi, hapa nyumbani kwangu hamna kufundishana. Na naomba uondoke. Umenielewa kijana? Naomba uondoke.
Na nini una nini we? Una nini una nini we? Una nini mja Mola utaki kumsujudia? Una nini una nini we? Una nini una nini we? Una nini una nini utaki kumsujudia?
Nafsi yenye ubaya, nafsi yenye mabaya, nafsi yenye ubaya, kiama imeangamia. Uendelea tenda mabaya, endelea kutenda ubaya, kwa Mola utangamia.